Ebana, Zuchu amepewa onyo kali sana na watu wengi wanasema kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kumtetea Zuchu kwa sababu hili ni jambo ambalo amejitakia mwenyewe, na sisi wa Tanzania tumekuwa mara nyingi sana tukimtetea Zuchu na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi tunakaa pembeni na anastahili kupewa onyo hili na watu mbalimbali ambao wameguswa na kitendo hiki ambacho kimetokea. Unajua bana, familia ya Diamond Platnumz mara nyingi sana imekuwa ikituambia kwamba Zuchu ana makosa 1 2 3, lakini Watanzania tunahisi kwamba familia ya Diamond Platnumz inamuonea Zuchu, na tuliamini kabisa kwamba familia hii ni kama haimtaki kabisa Zuchu. Hii safari ambapo familia nzima ilitoka Tanzania na ikaelekea Ulaya kwa ajili ya kuenjoy na vitu kama hivyo. Huko kuna Esma Platnumz, of course kuna Mama Dangote, kuna watoto wa Esma Platnumz, wote hao wameenda Ulaya na huku Tanzania wakamwacha Zuchu. Hivyo watu wengi tukaanza kuhisi kwamba familia ya Diamond Platnumz ni kama haimkubali Zuchu, haiendi sambamba na Zuchu. Lakini sasa hivi Watanzania ni kama pia wameanza kumgeuzia kibao Zuhura, na wanasema Zuchu, hii tabia ambayo umeanzisha basi iache mara moja, kwa sababu sasa hivi umeshakuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, hivyo itabidi uanze kuakti kama mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia mwanamke wa Diamond Platnumz mwenye hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Asabana, yote hiyo imetokana na mavazi ambayo Zuchu anavalia. Na watu wengi wanasema haya mavazi ambayo Zuchu anavalia ni mavazi ambayo hayapendezi kabisa kama mke wa Diamond Platnumz kuyavaa, kwa sababu imagine Diamond Platnumz ni mtu ambaye anasafiri sana, na juzi tu hapa alikuwa Marekani, ametoka Marekani ameenda Uingereza na amekutana na wanawake warembo wazuri ambao wanajua kuvaa kweli kweli. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anatambua kwamba Diamond Platnumz anakutana na warembo kila kukicha. Sasa kitendo cha Diamond Platnumz kukutana na warembo wazuri kabisa ambao wanajipenda, wasafi na vitu kama hivyo, na anarudi Tanzania anakutana na mtu amevaa nguo hii hapa, kanzu fulani vya amazing kabisa, nguo imeshuka kuanzia juu hadi chini. Watu wengi wanasema hapana, jambo hili Zuchu itabidi ujiangalie sana, la sivyo utaachwa vibaya sana na Diamond Platnumz. Mimi na imani kabisa msanii Diamond Platnumz hakupendezwa na jinsi ambavyo Zuchu alivaa jana. Zuchu, asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi kwamba Zuchu alifanya kitendo hiki kwa sifa tu, yani ni jambo ambalo alifanya kwa sifa, trend na issue kama hizo, lakini watu wengi wanasema msanii Diamond Platnumz hakupendezwa kabisa. Ndio maana hata video akuposti, aliposti video moja tu ambayo alipofika sasa nyumbani kwake pale akaposti, lakini alipopokelewa na Zuchu akuposti video ya aina hiyo. Hiyo ni wazi kabisa kwamba Zuchu sasa hivi itabidi akae chini na akae na mtu pengine ambaye anamsikiliza zaidi, amwelekeze kwamba Zuchu, kuna baadhi ya mambo itabidi uache kabisa kufanya ili uweze kutunza ndoa yako na Diamond Platnumz. Mimi na imani kabisa kuna baadhi ya wanaume wanaangalia sana kwamba huyu mwanamke anavaaje, huyu mwanamke anajipenda au vipi. Hayo ni mambo ambayo wanaume wengi sana wanaangalia kwenye swala zima la kuchagua mwanamke wa kuishi naye, na Zuchu hapa amefeli big time. Ndio maana watu wengi wanasema Zuchu itabidi ujiangalie sana, la sivyo utaweza kuibiwa dakika na sekunde yoyote. Bana, nikushukuru sana. Jambo hili kwako unaona la kawaida au unahisi kweli hapa Zuchu amezingua? Nikushukuru mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante sana.